Na Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi anasema innal mu'mina, muumini yeyote, la yakhruju min manzilihi, anaweza toka nyumbani kwake, wa alaihi min adh-dhunubi, akiwa na mijidhambi mkemkem ya kutosha. Sawa, mithlu jabal Intiham, mfano wa mlima wa Intihama, mlima mkubwa sana huko Maka. Faidha samia alalim, lakini ametoka sawa, samia amesikia alalim, mjuzi, kwa maana mwanachuoni anafundisha pahala na mijidhambi yake sio kaibuka nayo tua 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 tua, amekaa. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, nini mbona qala Allah nini, ataani min Allah, akaona acha ajisikize, ajisikize mwenyewe, kajisogeza, sauti hii inatokea wapi? Sasa wakhafa, kisha akaingiza uoga, akaogopa kidogo, wastarja, kisha akarejea, kwa maana ile washa na mimi nifanye kupata kitu hapa wakati huu. So ile nini makelele haya, wanafanya nini saizi hao? Napita zangu mimi, sina muda kabisa kukaa. Ndo madharau haya, watu wanadharau sana vikao kama hivi, lakini sharti iwe istiraji, sawa. Nini, insarafa min almajlis, atatoka kwenye kile kikao, walaisa alaihim min adh-dhunubi shay, na kwenye madhambi hajabakiza chochote, kafutiwa madhambi yote. Fadhlul ilmi hiyo sio mchezo. Sikiza Kaabul Akhbari anatuambiaje? Lau anna thawaba, laiti kama thawabu za majlis ilmi bada, sawa, ay dhahara, zingelionekana linasi, watu wakatazama thawabu za mtu anayekaa kusoma ilmu. Subhanallah. Lataraka kulla dhi shughulin shughula, kila mwenye shughuli yake mambo yake angeliacha, abaki tu anatafuta thawabu za kusikiza darsa na kusoma darsa. Lakini watu maskini hawajui. Lakini sawa, tunaambiwa laiti ingelitokea ukaonyeshwa thawabu zinazopatikana kwa wewe kukaa ukasikiliza darsa za ilmu, basi shughuli zako zote usingeambatana nazo, ungeona ni upuzi tu naenda kufanya, acha nipate thawabu hapa, sawa, nipate neema hapa, sawa. Waman a'rada an majlisi alilm, na yeyote mwenye kupuuza vikao vya ilmu, sawa, faqad a'rada an rahmatillah, huyo mtu atakuwa amepuuza rehema za Mwenyezi Mungu. Wasaha fi sahihi, na kumeswihi katika kitabu sawa cha Imamu hakika pameswihi katika hadithi iliyo sahihi, annahu sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume amesema, kana sawa yaidhu, bwana mtume siku moja alikuwa anawapa mawaidha ashabahu yawman, maswahaba wake siku moja. Faqbala thalathatu min arrijal, ghafla wakaonekana watu aina tatu anakuja, wale wanaonekana hao wapi wanakuja, kumbe wanatufuata sisi. Bwana mtume akawaona. Faraa ahaduhum, bwana mtume akamuona mmoja, faraa ahaduhum, mmoja akaona katika wale watatu, furjata, akaona nafasi kwenye kile kikao cha mtume, fil hilqa, ndani ya daira, fajalasa ilaiha, akaona acha mimi nikae hapa nisikilize mtume anazungumza nini. Wathani, wa pili, jalasa khalfa alhilqa, yeye akaona mimi sisogei mbele, acha nikae nyuma nyuma huku. Madarwesha walikuwepo, au madarwesha wataki kujionyesha onyesha, naye akajisogeza sogeza, osi siende mbele, mpaka kumwambia marhaba, karibu bwana, njoo huku, njoo huku. Yeye akaona kuna nafasi huku nyuma, sawa, mbele sisogei, kakete zake. Wathalithu, mtu wa tatu, adbara dhahiban, yeye akaona nitapoteza wakati wangu, kuna mawaidha kumbe bwana, acha nipindue zangu hiyo. Akaonekana anageuza zake. Faqala, bwana mtume akawaambia, ala ukhbirukum ani nafari thalatha, je, nikusikwambieni kuhusiana na watu watatu hawa? Ama al-awwal, yule wa mwanzo mliyemuona, ambaye huyo bwana hapo, wa huwa alladhi jalasa fil hilqa, huyo alokaa kwenye kikao, faawa ila Allah, amejisogeza kwa Mwenyezi Mungu, faawahu Allah ilayhi, na Mwenyezi Mungu akamsogeza karibu yake katika huruma yake. Wa amma thani, ama yule wa pili, wa huwa alladhi jalasa khalfa alhilqa, yule alokaa nyuma ya daira, istahya min Allah, aliona haya tu, nikienda mbele sijui itakuwaje. Ndio ule udarweshi ninaozungumza hapa. Fastahya Allah min, Mwenyezi Mungu naye akamwonea haya. Haya, kana wewe upate mazuri. Wa mathalith, yule tatu, wa huwa alladhi adbara dhahiba, yule aliyegeuka akapindua zake mbio. Sawa, fa a'rada anillah, huyu amempuuza Mwenyezi Mungu. Fa a'rada Allahu anhu, Mwenyezi Mungu naye pia akampuuza. Na ndio maana Bwana Mtume anasema inna Allah yubghidhu kulla alamin bidunia, Mwenyezi Mungu anamchukia kila mwanachuoni anayejua mambo ya dunia. Mtu anajua kwenye dunia kila kitu, sawa. Mtu ana PhD sijui nini na nini, masters sijui nini, lakini mtizame jahilun bil akhirah, mambo ya akhira ni shekhe, wala hakuna analolijua hata limoja. Mwambie kamata udhu shekhe, arkanu swala ni ngapi ndugu yako, mubtilatu swala ni ngapi? Ndio huyo anaingia kwenye kuswali, simu inapiga, hajui kwamba harakatu mutawalia, sawa, tabtulu swala, haraka tatu zinazofuatana wakati unapojigusagusa kwenye swala zinabatilisha swala, hajui. Ala hasabi almadhahib, hajui yeye atashika simu anakagua, anaangalia ni nani. Sawa, upuuzi mtupu. Yani watu wataki kusoma afu wanajifanya wana elimu ya kikaririko, yani wanakariri kwa sababu fulani kaonekana akifanya hivyo. Hana swala mtu huyo. Hao wako wengi sana, mtai wake utamsaidia nini? Mtawi wana mtu, tai yako itakusaidia nini kaburini? Tutakuvua viatu hivyo vya ghali, tutavivua shuka tatu ambazo hazina hata kifungo. Sikwambii mfuko kwanza uweke nini? Allah. Rawi al-Imam al-Hakim katika tarikhi yake isnadi wa isnadu wa hasan, sanadi yake ni nzuri. Sawa. Inshallah tutaja kuondoka. Qila man hadara majlisa al-ilma akramahu Allahu bi sab'i karamati. Maeneo haya ni mazuri sana kuweka kituo. Acha tupate masharaba kidogo, tamata tupate masharabu kidogo na nuzha, ili tukishaweka mafuta vizuri, kisha tuje tujali na safari iendelee.